Ni matokeo mazuri sana kwetu kwa sababu muhimu ilikuwa ni pointi tatu, na tulipokuwa tunazungumza jana na wachezaji ni kwamba muhimu pointi tatu, walihitaji ushindi wa magoli mengi, na tuliwaambia wacheze kwa kujilinda kidogo, kwa sababu tunajua tuna mechi ngumu huko, na tukajua kabisa kwamba katika michezo kama hii timu hizi kama Mbao zinakuwa zinakamia sana kucheza na Yanga. Kwa hiyo tuliepusha sana kujikakamua na kupata injury, umeona. Kwa hiyo ndio maana unaona wamecheza kidogo kidogo, wameachia, lakini muhimu sana kwetu ilikuwa ni pointi tatu. Tumepata nafasi mbili, tumefunga moja. Tunamshukuru Mungu kwamba ndo hali ya mchezo tena. Pointi tatu muhimu, tunasonga mbele.
Kikubwa kama unavyoona kwamba timu inazidi ku improve kila siku ya siku, na tulichagua uwanja wa CCM Kirumba na tukasema kwanza kabla tujaenda kwenye mechi yetu na Waarabu, kwanza tuanze na Mbao tuonyeshe Watanzania kwamba kweli timu iko vizuri, na leo imedhihirisha wazi, tumeweza kushinda goli moja. Mchezo kwa kipindi cha kwanza kama unavyoona maamuzi yakuwa mazuri sana, lakini kipindi cha pili fairness kidogo ilikuwepo na substitution ya mwalimu imesaidia tuweza kupata goli moja, lakini ni indicator kwamba sasa tunaelekea kwenye mashindano makubwa ya Afrika kwa maana ya Confederation. Tunachukua nafasi hii kuwaambia washabiki wetu walio katika kanda ya Ziwa na nchi nzima kwa ujumla kwamba sasa Yanga tumejipanga kwa ajili ya wiki nzima hii, ni maandalizi makubwa kwa ajili ya kuweza kushinda mechi ya Jumamosi. Kwa hiyo naomba watu wengi wajitokeze kwa wingi waweze kuishangilia timu yao. Tuna imani kabisa kwamba support ya wananchi itasaidia, lakini kikubwa ni kwamba timu imeandaliwa vizuri na naona tutafanya vizuri mechi ijayo. Mashabiki kama unavyofahamu, leo ni mechi ya ugenini, kwa ni mechi ya Mbao. Kwa hiyo na washabiki wa kwetu wengi waliona kwamba ni afadhali watulize nguvu zao nyingi za ushangiliaji kwenye mechi ijayo. Kwa hiyo hili haitushangazi, tunaona kitu cha kawaida, lakini tunaamini kabisa kwamba watatunga mkono mechi ijayo. Ya kikubwa ni kwamba ni maandalizi, na maandalizi sisi hatupumziki. Kesho maandalizi ya mwalimu yanaendelea, na uzuri ni kwamba wachezaji wote katika hali nzuri na wale kwa timu ya taifa wapo. Kwa hiyo mwalimu ana kikosi kipana. Tuna imani kabisa kwamba mazoezi yatakayofuata yatakuwa ni ya technical, kwa sababu timu tumeshaiona, mwalimu ameshaiona. Kwa kikubwa ni kuweza kujipanga vizuri kuweza kushinda mechi ijayo.
Kikubwa sisi kipindi cha pili hatukuweza kuzidiwa, lakini kama mnavyoona mwamuzi kipindi cha pili alibadilika sana. Faulo nyingi alikuwa anaelekezea kwetu, ile ilikuwa inatutoa mchezoni, kwani kila faulo ilikuwa ikitokea ilikuwa inaelekezea upande wetu. Uwanja mvua imenyesha, uwanja ulikuwa unateleza, kuna mtu saa nyingine mpira mtu umeteleza kidogo, lakini yeye anapuliza faulo kuja kwetu. Faulo nyingi kipindi cha pili zimeelekezwa kwetu, kwa hiyo hiyo ndio tatizo kubwa.
Lakini imekuwa kama mpo mgenini leo, Yanga kama uwanja wa nyumbani.
Hapana, sio kweli. Maana wenyewe ni chance hiyo moja tu walioitumia. Sio wenyewe tumetengeneza nafasi nyingi, lakini wenyewe chance yao moja walioitumia ndio wameweza kupata goli.
Lakini kutokana na majeraha aliyopata wachezaji kadhaa, unafikiri aliathiri vipi pia kwa upande wenu?
Pia yameathiri game kwa sababu gani? Mwalimu anakuja na plan, anakuwa na plan ya mchezo. Katika ile plan ya mchezo, mchezaji anapokuwa anaumia anakuwa ameharibu plan ya mwalimu. Mwalimu anakuwa hajajipanga vile, lakini plan inakuwa imeharibika.